Leonardo, najua umejipanga kwa ajili ya show. Umejipanga kweli?
Kuna show sio za kujipanga. Hasa hii ya kumpiga kijana Ndaro hii. Show laini kabisa. Nipo vizuri 24/7. Nipo vizuri na jokes kali sana. Nikimaliza Kiswahili na mchapa na Kiingereza. Afu nitakuja hamna kitu pale.
Hawezi Kiingereza yule.
Hamna kitu. Nakuja na gloves, akitaka na tupigane ngumi tutapigana pale pale. Tushindane na nguvu za kiume, mimi nitakuja na mtoto wangu, yeye hana.
Kwani mtoto Ndaro ana mtoto?
Anaga.
Una uhakika?
Ana. Mimi nitakuja na wanangu pale pap. Kwa hiyo tushindane kwa namna gani nyingine? Uchawi nitakuja na bibi
Bana, nimeona clip watu wanakusifia sana. Nimeona hadi Idris aliandika ile kwamba anafurahi kuona sasa hivi kwenye uchekeshaji Roja kuna makomedian ambao pia wameenda shule, yani wana kichwa.
Wana.
Uliona ile tweet ya Idris eh?
Niliona.
Kwako inakupa nguvu gani Dano?
Nguvu kubwa kwanza ni washukuru ambao wana ujue kuona kitu ni swala moja, lakini kusema kwamba kijana yupo vizuri ni swala lingine. Wa Tanzania tunakuvimba ile. Kwa hiyo waliona na shukuru sana. Wame appreciate na niwaahidi hii akili nitaitumia kuwachekesha zaidi, kukomesha vijana kama kina Ndaro hawa, kuwanyosha ipasavyo, wapotee kwenye uso wa comedy Tanzania.
Okay. Okay. Sawa. Ndaro alikuwa mwalimu, nimeona clip zinatembea. Ndaro alikuwa ni maana pia nikasoma.
Yeah. Ndio.
Sasa usimtue kwenye upande wa elimu sasa.
Unajua bwana, kwanza hiyo ni dharau kwenye tasnia ya elimu. Kwa sababu walimu wamefanya mambo makubwa sana Tanzania hii. Cheki Mwalimu Nyerere wa kwanza, rais wa kwanza nchi hii. Cheki Ummy Mwalimu, waziri. Unakuja kwa huyu Mwalimu Ndaro mchekeshaji. Kwa hiyo
Anapiga mpaka hesabu wewe.
tasnia ya ualimu kidogo imeingiliwa.
Hapa inaonekana alikuwa mwalimu wa math yule. Alikuwa mwalimu wa math.
Anafundisha hesabu na kuzidisha hawezi.
Yaani anaodhihirisha kwamba siku ya mchakato lazima kupiga kimahesabu mahesabu.
Hawezi. Hawezi, yani hawezi mahesabu, hawezi yes, nani Kiingereza, afu na alikuwa mwalimu wa hesabu. Kwa hiyo kijana wangu ni mtu ambaye yani unamchapa vizuri. Kwanza anavaa makatani kichwani.
Ehe, Ndaro yule kule, Ndaro amefika yule pale.
Ama kitu.
Oya Ndaro!
Naletea wajinga wajinga.
Njoo mwanangu. Njoo, njoo, njoo.
Njoo, njoo kidogo, njoo kidogo.
Njoo. Oya Ndaro njoo.
Njoo Ndaro.
Njoo, njoo mamoja.
Kumbe sio Kiingereza hadi Kiswahili hajui.
Njoo tena, umemwona eh?
Hamna kitu hapa.
Amefika. Amefika, amefika. Jamaa hataki hata kukuona, sio hata
Au tunamnyosha.
Njoo, njoo, twende, njoo, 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 njoo hapa.
Msalimie basi.
Atasalimiana nini?
Ndaro.
Mimi nasalimia Kiingereza nasalimianaga, atanielewa? Hawezi.
Nini sasa?
Oya msalimie, msalimie, msalimie.
Uona wakati gani kama hatujasalimiana? Uona wakati gani kama hatujasalimiana?
Wewe si ndio umefika sasa hivi kwa sababu tukati tunafanya interview na Leonardo wewe ulikuwa hujafika.
Yes.
Wewe umsalimie.
Hujafika.
Asa kumsalimia mtu mpaka unifundishe ndugu yangu.
Njoo, njoo hapa, njoo hapa, njoo kwenye
Wewe
Sasa
mwanga hapa.
unaweza
Njoo Leonardo, Leonardo njoo hapa.
msalimie. Anakuogopa eti.
kumsalimia mtu mpaka mnifundishe.
Yaani nyie semeni tu wenyewe, angalieni.
Sitaki.
Anaogopa kijana.
Kwani simpe tu mkono shukisho wako?
Mpe tu mkono.
Nyinyi mnanitia nini?
Wote si mmetoka chakatu.
Sasa sisi tumekuona unakuja jamaa hapa alikuwa anasema bana, tumeona zile batu zenu kwenye mitandao kwamba jamaa
Tulikuwa tunafanya naye interview.
Mimi si bato na mtu.
huyu hapa
Si Leonardo watu wanashinanisha mtandaoni?
Umeona shughuli?
wanasema
Umeona shughuli?
Si watu wanashinanisha mitandaoni?
Watu sasa nawashinanisha na na mind kinoma ni uwezi.
Sasa kwa nini wa mind?
Sababu wanafanya ujinga, ni ujinga ule.
Kwa nini ujinga kivipi?
Kumbe na wewe hujui unachokiongea rafiki yangu.
Sasa ndio sema ujinga kivipi kwa sababu si bado tu yako. Sio akina Diamond na Alikiba, sio watu wanashinanisha.
Basi sio ujinga, fresh wana.
Kwa hiyo sasa kuna nimeona Baba Levo aliposti amesema kupitia 7 Media ameandaa show ya tarehe ngapi ile? Tarehe 8 mwezi wa 6. Vipi? Leonardo kathibitisha hapa yeye yumo na anataka kugaragaze kabisa.
Sifanyi mimi show, sasa mimi niwaambie nafanya show kwani? Mimi sijui, sina taarifa hiyo show. Umeona nimepost mimi kuhusu show yote?
Kwa maana unamkimbia Leonardo.
Sio namkimbia, sina taarifa ya show yoyote na sifanyi show na siwezi kushindanishwa na mtu ambaye najua namshinda kila kitu.
Unamshinda nini?
Kila kitu.
Nimeona Leonardo anasifika sana kwa hesabu. Unaonaje hicho?
Blaza, ubora upimwi kwa hesabu hizo, tena hesabu zake si za mara, za upimwi kwa hesabu, sio unaelewa? Namshinda followers Instagram. Namshinda followers TikTok. Instagram ina 900,000. TikTok na milioni.
na una gari.
YouTube na subscriber 200,000 point something. Sio unaelewa?
Yeye hana.
Sio na watu hata talaki anaitoa wapi? Hata 50,000 I think hajafikisha. Sio unaelewa?
Ongea Ndaro, ongea huku unamwangalia usoni.
Huo ndio ubora nauzungumzia mimi. Sasa nyinyi nawashangaa mnavyokuja mnanifananisha na mtu ambaye namjua namshinda kila kitu.
Lakini watu wanashindanisha mitandaoni.
Itoshe kusema mimi hiyo show mimi siitambui.
Kwa nini?
Sitambui mimi na management yangu na nielewe na management yangu na viongozi wangu ili mimi niweze kufanya hicho kitu wakaongea na
Sio unaogopa nini?
Menye hiyo ndio yenyewe hiyo hiyo.
management yangu, sawa? Unasikia? Waongee na management yangu, sawa?
Hiyo menye ndio lipatia pale.
Tulia basi kiongozi, tulia basi.
Kiingereza najua nikupiga chenga.
Waongee na management yangu, sawa? Nikilizia kufanya hiyo show kama sikiliza basi.
Ridhia, ridhia. Hadi Kiswahili hajui. Kumbe sio Kiingereza tu.
Unanisikia?
Nikiridhia kufanya hiyo show, kama wakiweka hela ambayo mimi nitaridhia kufanya show kulingana na bajeti zangu nitafanya.
Ndio.
Tofauti na hapo basi.
Nimeona Jomasa amesema yeye ni milioni 10. Wewe ngapi?
Bana mimi sifanyi show kwanza.
Njoo njoo kidogo bana. Njoo, ah, okay.
Sifanyi show. Mimi sina taifa na hiyo show.
Okay, njoo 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 njoo.
Sikia blaza, sikia.
Ndaro, yani Ndaro, sikia Ndaro.
Mimi nimekuja na mambo yangu. Mimi sikia blaza.
Yaani unadhihirisha kwamba huyu jamaa unamuogopa.
Ndaro kata.
Sio namuogopa, namuogopa kwa lipi?
Sasa unamuogopa kwa nini hutaki kufanya?
Simuogopi na sifanyi show.
Anataja followers, anataja followers.
Followers wa nini unataja? Panda stage onyesha uwezo wako Ndaro.
Simuogopi, simuogopi show sifanyi. Asa wanalazimisha kufanya show.
Anakuogopa.
Mjeshi haogopi mdogo wangu.
Siwezi kufanya kitu watu wanachokitaka. Mimi sifanyi, sitaki.
Na Leonardo, nimeona unampiga sana Ndaro. Inawezekana kitu ambacho kina mind sana.
Poa sana.
Njoo
Yaani
Sasa mimi simshaniuliza, mimi
kidogo, njoo kidogo.
mimi
Umeona jana ile clip ile?
sishamaliza.
kiuhalisia kabisa katika mambo yote aliyowahi kufanya Ndaro, kuniogopa mimi kama leo hivi ndio swala la msingi kuliko yote. Na mheshimu kwa hilo.
Sasa naogopa nini? Naogopa nini? Nimeogopa nini? Ah.
Sasa Ndaro njoo basi kwanza Ndaro sikiza.
Safi. Wewe uniwezi hata kiuchawi.
Ndaro.
Eh?
Kiuchawi uniwezi, comedy uniwezi, nini uniwezi, kila kitu.
Leonardo, wewe unaichukuliaje hiyo?
Labda kushindwa, eh?
Wewe unaichukuliaje hiyo?
Mimi sichukulii, mimi nataka nimchukulie huyu hatua basi. Za kisheria ya comedy basi, basi.
Hatua za kisheria zinahusiana nini? Okay. Leonardo njoo bana. Njoo kidogo. Ndaro, mbona wewe unaona kama umepanic sana? Kwani kuna ubaya gani?
Sio kupanic.
Njoo basi. Wewe mbona umepanic?
Naona kama ni viutoto, yani kama ni viutoto vinavyoendelea hapa.
Wewe kwa nini umemind? Kwa nini umemind?
Sio utoto.
Wewe kwa nini umemind?
Kwa sababu issue
Ni Tulia.
Yaani
imeanza kitambo. Mimi nakuangaliaga.
Hey.
ilianzia wapi?
Kitambo sana. Hii nani?
Eh.
Huyu haniwezi.
Ilikuwaje? Labda tupe historia ilikuwaje?
Eh?
Ilikuwaje?
Mengine tukiongea hapa tutakorofishana zaidi.
Kuna mimi ninachojua wewe uliwahi kushinda milioni 10.
Kitu ambacho kwenye ofisi za
Cheka tu. Ndaro njoo kwa au keko hapa hivi. Kidogo, kwani nyinyi si washikaji bwana?
Niliwahi.
Nyote si cheka tu. Wewe umewahi?
Yaani kama ulivyosema niliwahi kabla yake, niliwahi.
Ndio, ngoja. Roja.
Umetumia neno zuri sana.
Huyu aliwahi kushinda milioni 10.
Ndaro anasema mjui wewe.
Huyu aliwahi kushinda gari na wote walikuwepo kwenye.
Anasema hakujui.
Anijui. Sasa namuogopa mtu amjui.
Mimi nimwambia sijui, niweza sijui, yani sijui chochote. Bana.
Uliwahi kushinda gari lakini Ndaro mbele yake.
Sijui.
Wewe uliwahi kushinda milioni 10 mbele yake.
Swala dogo sana hilo. Alafu sikuchukua hata nguvu sana ile siku kwamba eti.
Alafu Ndaro mwenzako mbona amerelax alafu wewe kama umejaa sumu hivi wewe.
Sijui chochote.
Yaani yote tu kwenye ngumi aniwezi.
Usinishike basi. Wewe usiongee bila kumshika mtu.
Mimi nakushika na kushikashika vyote, yaani nikimwona kushika nikimwona kushikashika.
Mbona mimi sijamgusa?
Alafu nifanye chochote.
Alafu
Leonardo mbabe sana.
Anakimbilia hata ofisi yenyewe haijui anaingia huko.
Leonardo mbona mbabe sana?
Hamna kitu pale.
hamna kitu.
Mbona mbabe sana bro?
Yaani nyie njooni kama Yaani nyie sikia, njooni pale tarehe 8 pale Mlimani City, muone anavyomnyoosha kijana.
Ngoja. Ngoja tuzungumze sasa.
Huyu atashawishika.
Amesema ashiriki lakini.
Atakuja. Huyu anakuja namnyoosha vizuri pale kwa mbili mbili kwa mbili mbili imeisha.
Mchana kweupe amerudi.
Ndaro.
Ajui anaenda wapi, kaingia kule katoka anaenda huku. Choo sijui kipo wapi ajui.
Sema ngoja kwanza.
Haja zote zimembana pale.
Ngoja.
Mimi binafsi sitaki kuona maneno yanaendelea yoyote, sio unanielewa? Na mimi nimekaa kimya kwa sababu na akili timamu, najua ninachokimaanisha, sawa? Mimi naomba nikitakachokifanya msinizungumzie kwa lolote, sawa? Kama ni kuongea na cheni niongee mimi mwenyewe, nimeongea mimi haniwezi
Ah, basi haya ongea.
Haya ongea.
na sitaki kushindana naye na hiyo show sitaki. Mbona mnifuatilia shida nini?
Yani watu sisi tunachotaka kujua, ngoja.
Show utafanya na nitakunyoosha.
Leonardo, tunataka kujua kwa
Wewe unaongea nini? Achana na mimi wewe unaongea.
Ha! Kanishika hivi eti. Wewe Masatu. Umemwona?
Sasa sikiza, subiri.
Ha!
Utamuua, mwache.
Huyu hata kiuchawi haniwezi.
Basi mwache, utamuua.
Hata kiuchawi. Mimi kwetu ukelewe ujue. Kwetu ukelewe ujue.
Nyie bwana nyote.
Leonardo utamuua, mwache.
Afu akiona hii nani hizi nani hizi soft dish hizi, waona kama mi aniwezi comedy, uchawi, Kiingereza, hesabati, labda ngono tu.
Tunakuomba. Namuombea msamaha, mwache.
Ngono kwa nini?
Basi.
Kwa nini ngono?
Ami mtakatifu unajua.
Okay, sawa. Turudi kwenye hii show ambayo inafanyika. Kwa mfano Ndaro asipokuja utafanyaje?
Asipokuja namfuata alipo, naondoka na audience, tunaenda kwake, tunapiga show pale namnyoosha. Basi.
Yaani asiposhiriki kwenye hili shindano.
Tunamfuata alipo na audience wote tunaongozana, tunaenda alipo, atachekesha, nitamchekesha, hadi yeye nitamchekesha, yani kifupi.
Watu walikuwa wanaona kama wewe na Ndaro mna urafiki kwa sababu wote ni zao la Cheka Tu, mna ushikaji.
Sasa hivi tuna shekilango, urafiki imeondoka.
Urafiki umeondoka? Hii hicho iko serious sana.
Yaani mimi naomba nisiongee sana tena.
Okay.
Tarehe 8 watu waje Mlimani City, atakuja.
Sawa, tunashukuru.